Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana, usiku wa kuamkia siku ya leo Alikiba ameweza kuachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Mshumaa, na ni moja kati ya nyimbo ambazo naweza nikasema anazo, lakini pia huu wimbo ni moja kati ya wimbo ambao una ujumbe wa kipekee zaidi ambao ni kama vile ameweza kuelekeza kwa mtu mmoja tu ambaye anategemea huyu mtu ndiye ambaye anaweza kaja akafanya naye baadhi ya mambo kwenye maisha yake. Lakini ukijaribu kusikiliza wimbo kamili namna ambavyo umeweza kuimbwa, utagundua kwamba Alikiba alikuwa anaudedicate wimbo kwa mtu wake wa karibu zaidi, na direct message nzima inaenda kwa mrembo Amina ambaye sasa hivi inasemekana kwamba haishi na Alikiba, anaishi nchini Kenya, na kwa sasa hivi tena hawako tena na airtime ya kuweza kukaa kama zamani ambavyo ilikuwa inajulikana kama mke na mume, like that way. Sasa wimbo ambavyo umetoka, namna ambavyo umepata mapokezi makubwa, ndio vitu pekee ambavyo ningetamani sana kujuza right now ili uweze ufahamu ni kwa namna gani ambavyo Alikiba ameweza kuja kivingine kabisa. Na hii ndo takwimu kamili ya namna ambavyo wimbo umeweza kupokelewa. Unaambiwa right now wimbo umefanikiwa kuwa na views wengi kidogo, na ikiwa na kwa kipindi cha masaa patao kama 9 hivi tayari Alikiba ana views wapatao 133,523. Hawa ndio watu ambao wamefanikiwa kutazama wimbo kamili, na wimbo umebahatika pia kuwa na likes zipatazo 13,242 na una dislikes zipatazo 748. Lakini wimbo unaambiwa ndani ya muda mfupi, ambapo sasa hivi wana muda wa masaa patayo 9 tokea ameweza kuachia majira ya usiku siku ya jana, amefanikiwa kuwa na watu zaidi ya 450, amini 4586, ikiwa ni kama takwimu halisi ya watu ambao wameweza kupenda kila ambacho ameweza kukifanya. Na nikijaribu kuangalia pia idadi ya watu ambao wameweza kuja kwenye ukurasa wake mama zaidi na kucomment hapa, nakutana na watu wengi sana. Kwa mfano, nina mtu ambaye anafahamika kwa jina la George BG anakuambia King forever. Like kama unamkubali pia Alikiba. Alikiba is like the student who doesn't study the whole year and studies a day before an exam but he still managed to score 90% better than the rest of the class. Akimaanisha kwamba huyo anaitwa Brahima Chodari akisema kwamba Alikiba ni kama mwanafunzi ambaye huwa hasomi mwaka mzima darasani kwake, lakini huja kusoma siku moja kabla mtihani na anakuja kujikuta amefanikisha kupata maksi zipatazo 90%, tena nzuri zaidi kuliko hata wale ambao wamekuwa wakisoma kila inapoitwa leo. Lakini pia Kate Kendi anakuambia I will leave a comment every time I watch this song, so I deal with it. Kenya is for Kiba. Yeye anakuambia kwamba mimi nitakuwa ninaandika ujumbe kila nitakapokuwa nakuja kutembelea kwenye huu wimbo ambao Alikiba ameutoa. Hakika mimi nitakuwa moja kati ya watu ambao nitahakikisha nafanya hivyo kutokea nchini Kenya. Ni moja kati ya comment pia ambayo nimeipata right now kutokea kwenye page mama zaidi ya YouTube channel ile ya Alikiba, ambayo ameamua kuileta hapa na kuonesha ni kwa namna gani ambavyo yeye binafsi ameweza kuonesha mapenzi yake. Desmond Days anakwambia waseme nini wasiseme, wote ngoma kali wasitoe, walete ngoma zao kila siku wasilete. Mimi Team Kiba kwa moyo wangu wote, napenda ngoma zako Kiba, tena kila ninaposikiza milele nitakuwa shabiki wako. Napenda mziki mzuri, nipeni like basi nyie mashabiki wa King Kiba. Unaambiwa mara baada ya Desmond kuweza kuandika hivi, amepata likes zipatazo 51 na amepata pia watu ambao wamereply kwenye kile ambacho amekiandika watatu. Kwa mfano, Leila Moses anakuambia Desmond Daisy woyo, lakini Zainabu Bakari anakuambia Desmond Daisy na mimi pia kaka. Nurathi Hassan anakuambia Desmond Daisy na kuunga mkono Team Kiba mwenzangu. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Alikiba amepata followers wengi zaidi na watu ambao wamekuwa wakiappreciate zaidi kile ambacho amekuwa akikifanya kila inapoitwa leo.
Na nikisema naangalia pia uchambuzi halisi wa kile ambacho Alikiba ameweza ukiimba hapa, I mean kwenye kazi ambazo amekuwa akizifanya, amekuwa ni mtu ambaye anaimba vizuri na watu wana appreciate aina muziki ambao amekuwa akiutengeneza. Nimepata airtime ya kuweza kuangalia namna ambavyo Alikiba ametengeneza huu wimbo, nikagundua vitu vingi sana kwenye huu wimbo. Na cha kwanza kabisa ambacho nimegundua kwamba Alikiba amekifanya na ni cha kipekee pia kwa namna yake ni kwamba Alikiba kwanza wimbo ameimba kama anamwimbia mpenzi wake. Yaani hilo ni jambo ambalo kama atalipinga basi ataamua kupinga na kusema kwamba hii ni kazi ya sanaa. Lakini anakuambia kwamba tokea kipindi ambacho umeondoka mimi mambo yangu yamekuwa hayako vizuri kabisa. Na live tunafahamu ya kwamba ni kweli mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Amina right now hayuko naye, na ni mtu ambaye anaishi Mombasa, anafanya mambo yake mengine. Na Alikiba nakumbuka kabisa alipata time ya kuweza kufanya exclusive interview na moja kati ya media kubwa tu hapa Tanzania, lakini pia aliweza kufanya akiwa kwenye radio. Na kama wewe ulikuwa ni moja kati ya watu ambao walipata wasaa kuweza kusikiliza kile ambacho Alikiba alikuwa anakiongea, unaweza kugundua kwamba ni kweli kabisa Alikiba alikuwa ni moja kati ya watu ambao waliamua kwenda live na kuweka mambo yake sasa hadharani. Wakati anafanya exclusive interview, alikiri na kusema kwamba ni kweli yeye na mpenzi wake Amina haziivi kama zamani, haziivi kutokana na sababu zao binafsi, na miongoni mwa sababu ambazo yeye Alikiba, of course huyu jamaa ni msiri sana, sababu pekee ambayo aliweka hewani, alisema kuwa Amina sasa hivi yeye amekuwa akikaa nyumbani tu bila kuwa na kazi yoyote, na Amina ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi na isitoshe ni msomi, tunafahamu ni msomi, so anatamani sana ile elimu ambayo alijaliwa kuwa nayo basi itumike na aweze kufikia malengo yake ambayo anatamani yafikiwe, kama vile ambavyo tumekuwa tukigundua kwamba amekuwa akifanya hivyo. Hivi ndivyo ambavyo kwa upande wake aliweza kuongea kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi ule wa, haikuwa Instagram tu, ilikuwa ni live video kwenye channel ya media hiyo, lakini pia ilikuwa ni kupitia conversation ambayo alikuwa anaiongea akiwa live kwenye radio husika ambapo alikuwa anaendesha hiyo exclusive interview. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo Alikiba seriously kabisa huu wimbo ulikuwa na touch hali halisi ya familia yake ambayo alikuwa nayo, na ameweza kuthibitisha hilo pia kwenye huu wimbo. Ameweza kutaja vipengele pia ambavyo ni vipengele vinavyoonyesha uhalisia wa kile ambacho mimi naweza nikakiita kwamba ni maisha yake halisi. Anakuambia kwamba tokea alipoondoka yeye hana raha. Uwepo wa mpenzi wake, uwepo wa mtu wake huyo wa muhimu ndio jambo ambalo alikuwa analihitaji, lakini pia ni kitu ambacho kilikuwa kinamfanya awe na furaha zaidi. Amekuwa akiendesha maisha yake kwenye huo mfumo kwa kipindi sasa, na amekuwa akitengeneza mambo yake yote ambayo amekuwa akiyatengeneza akufuatia hilo jambo ambalo ni sehemu pia ya maisha yake kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Alikiba anaelezea maisha yake halisi na namna ambavyo jinsi ambavyo yeye amekuwa kitabika, basi ndo vile vile ambavyo kwenye wimbo amekuwa akielezea. The song is the love song, ni wimbo wa mahusiano, wimbo wa mapenzi, radha nzuri. Na cha kusifia kwenye huu wimbo ukweli kabisa ni kwamba amejaribu kuimba kwenye mfumo ambao unafanya wimbo huu mtu ausikilize daima. Wale ambao wamekuwa wakiingia kwenye masuala ya mahusiano na kujikuta kwamba mahusiano yao hayako vizuri, basi hii inaweza ikawa ni sehemu yao nzuri zaidi ya kuendelea kusikiliza kile ambacho kimekuwa kikitengenezwa. Na kwa wale ambao pia wamekuwa wakifuatilia mambo yao mengine, basi hii ni hatua nzuri ambayo tunaweza tukasema kwamba Alikiba anaweza akaitumia kama sehemu nzuri kabisa kuwafikishia ujumbe. Kwa wale ambao pia hawako kwenye mahusiano lakini walishawahi kutendwa na mahusiano yaliyopita, nadhani hii ni message nzuri kwao ambayo inaweza ikawa ni kama sehemu ya kuwajengea, tunasema ni sugu kwenye mioyo yao, kwa sababu unaposikiliza huu unapata kukumia zaidi, lakini pia unapata kutengeneza ile faraja yako binafsi ambayo inakujengea pia namna ambavyo unaweza ukawa unaendelea kuishi na hali halisi. Kwa hiyo Alikiba anaendelea kufikisha ujumbe kwa namna moja ama nyingine, na wimbo wake mimi naweza nikasema kwa upande wangu nimeona ni mzuri. Sijajua kwa upande wako wewe ambaye ni mwana HBTV pia unaweza kaona usikiliza vipi ama unauona vipi. So ni hali halisi, na Alikiba right now ameshaachia wimbo na uko hewani, Unatazamwa. Kama nilivyokuambia tayari una views zaidi ya 198,000, lakini pia una likes nyingi, una dislike vile vile. Ni vile unafahamu kwamba hakuna sehemu ambayo watu wote wanaweza kupenda kila ambacho wewe unakifanya. So kuna baadhi ya watu ambao watakuja pia wata dislike, lakini pia una comment nyingi na 90% naweza nikasema comment zote zinasifia kila ambacho Alikiba amekitengeneza kwenye huu wimbo. Mimi nitakuachia show muda sio mrefu wa kile ambacho Alikiba alikifanya kama sehemu ya performance, then wewe utaendelea kutune in kupitia hapa ndani ya HBTV kwa kile ambacho kitakuwa kiko kinaendelea. Endelea kukaa na mimi muda wote hapa hapa ndani ya HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.